Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja hajaishia tu kuandika ule ujumbe wake wa kwanza kuhusiana na Harmonize kutafuta video vixen ambaye anafanana naye. Kajala Masanja bwana ameenda mbali zaidi, ameandika tena ujumbe mwingine kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusiana na hicho kitu, na Kajala inavyoonekana ni kwamba hajapendezeshwa kabisa na Harmonize kutafuta video vixen ambaye anaendana naye alafu na kutoa story ambayo inamhusu Kajala Masanja kwenye wimbo wake wa Single Again. Kajala akaja tu akaandika kwamba ujumbe wake wa kwanza kwamba hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe, sasa ndo nini? Unaona bwana. Lakini pia akaja akaandika ujumbe wake wa pili huu hapa, ambapo na maoni ya watu pia amekuwa ni mengi kweli kweli, ambapo yeye alikuja tu na kusema kwamba Kajala Masanja kwamba watu hata kama wanavyo vitu vikubwa kukuzidi wewe, lakini bado watakuonea tu wivu. Unaona bwana, kwamba watu hata kama wana vitu vikubwa kuliko wewe, lakini bado watazidi kukuonea wivu. Sasa huyu hapa akaja akasema Kajala Masanja mbona kama amemjibu Harmonize baada ya Harmonize kutumia video vixen aliyefanana naye pamoja na kuweka story kwenye video inayohusiana na Kajala Masanja. Akaja akasema kwamba kumbe na yeye anamfuatilia ex wake na anamfuatilia pia mziki wake. Anasema atapenda basi atulie, sindano mwingie vizuri. Mwingine pia akaja akasema faa mchezo nini na mjeshi. Yakaja akasema tunajua mtu akizeeka akili narudi utotoni, tusisahau hilo. Yakaja akasema kama uko single usiangalie status zangu. Yakaja akasema alafu video inabuma jamani. Mwingine pia akaja akasema mbona unalia sasa. Yakaja akasema trending toka saa 1 asubuhi iko namba 1 Tanzania. Then iko kwenye playlist ya Kamala, makamu wa rais wa Marekani, upo nyonyo, imebuma hiyo. Sasa kwamba wivu tu kisa mwenzio Kajala Masanja ana shepu alafu ni mzuri, sio yeye mpaka ajibusti na majimjim ndo atengeneze shape. Mwingine pia akaja akasema wanafanana sana na Karen Simba, kwamba wanafanana sana na Karen Simba mbona. Mwingine pia akaja akasema kwamba I'm single, video ya hovyo sana hiyo. Akaja akasema wacha wivu, tafuta hela wewe. Kwa sababu kwamba mwambieni nini ndio nini, akwende zake shenzi huyo mbwa mbuzi mshenzi wa tabia, akae huko huko kwa Juma Lokole ndo taipu zake. Mwingine pia akaja akasema anajishobokesha tu bibi huyo, wacha goma lipae. Kwa sababu kwamba kuna mmoja na kichwa kama ndonya, hata hawajafanana. Mwingine pia akaja akasema kwamba yule agent wa Lokole ndo ana kichwa kama ndonya. Kwa sababu kwamba awache wivu, yeye pale alikuwa kwenye mapenzi tu, huyu yupo kwenye muziki. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Kajala Masanja ni bibi kizee, Harmonize anatafuta damu changa. Kwa sababu kwamba Karen mbona anaonekana kama toborwa huku. Ukienda kwenye page yake ana haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukiona unaumia sana kuhusu ex wako, tambua bado unampenda. Kwa sababu kwamba hawa watu hata hawafanani. Kajala Masanja ni kisu. Kwa sababu kwamba Kajala ndo anajaribu kujitekenya kwenye story yake. Anasema kwamba yake yalishakwisha zamani, huyu ni ya sasa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kitu kimemwingia Kajala Masanja. Akaja akasema huo ni wivu tu. Kwa sababu kwamba sema mimi ndo kwamba sema mimi nimependa mtukufu anavocheza, hayo mengine mtajua wenyewe. Mwingine pia akaja akasema jirani wa Harmonize, kwa sababu kwamba Kim Kardashian wa Bongo Kamisi na Neliu. Akaja akasema kwamba muhimu kaliwa kaachwa basi. Kwa sababu kwamba Makonda anateseka sana, kama amemwacha anahangaikia nini sasa? Bora mimi Platnumz ana jina na hela, napendwa na mademu na masela. Akaja akasema mapenzi ni shida sana jamani. Kwa sababu kwamba kumbe wanafuatiliana. Kwa sababu kwamba kura chuma hicho. Kwa sababu kwamba kikubwa tumejua kisa ni kwamba kuachana, kikubwa tumejua kisa cha kuachana kwao.
Kwamba alimfuma na meseji za wanaume. Mwingine akaja akasema kama vipi warudiane. Kasa kwamba huyu bibi naye aende zake huko. Kwa sababu kwamba nyimbo inaleta ukweli mitaani, Konde pumbavu. Kwamba nyimbo inaleta ukweli mitaani, Konde pumbavu sana. Kashapata la kuongelewa. Mwingine akaja akasema anacheka ila anaumia, Makonde ananyosha tu, kwamba ananyosha tu mule mule, umbo vile vile na wameendana, yeye atulie tu. Pengo limezibwa na limezibika, hamna tundu hata kidogo. Kwamba bwana Karine Simba kaziba pengo na limezibika, hakuna tundu hata kidogo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba kipochi manyoya. Kwa sababu kwamba Kim Kardashian wa Bongo kaamka. Kwa sababu kwamba kwende huko na yeye. Na huyu mwingine pia akaja akasema wengi sana walai, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba funzo, ukiachana na mtu usijaribu kurudi nyuma, utapigwa matukio uone nyota nyota. Kajala Masanja haamini macho yake kama kweli Harmonize ka move on. Akaja akasema kwamba hata hatuelewi. Kwa sababu kwamba kaona hamna mwenye muda naye kaamua kujilipua. Tulia dada, kikongwe wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba nani huyu jamani, mbona kama simfahamu. Kwa sababu kwamba tovu lake sasa na mistari stari yake utasema ni yale kwamba ni yale mamijuzi makubwa, lakini alikuwa anamaanisha kwamba ni yale mamijusi makubwa. Mwingine pia akaja akasema na tovu lake kama shimo la mdako. Mwingine pia akaja akasema wewe uliona lilivyo na mstari yake utasimulia. Mwingine pia akaja akasema Kajala Masanja, hebu tulia, wache ukorofi, ndo kwanza bado mgeni wetu hajafika. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo hivyo, ila wanajulikana na makamu wa rais wa Marekani, nyie na vijembe vyenu poleni. Mwingine pia akaja akasema ukiona ex anakuongelea jua anakupenda, na ingekuwa humpendi ingekuwa hampendi angekausha tu. Huyo ni huyo Msenego yuko naye siku zote, kashindwa kumnunulia hata renji, mpaka mtoto mdogo Harmonize ndo kamnunulia. Bibi, fika mahali utulie, umri wako umesha kutupa mkono, kaa kwa kutulia. Na huyu ambaye unasema ni Msenego wako. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka hupitwi, dada yako bado anampenda Makonde. Akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumiaga video zangu huwa wanaenda bafuni? Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila huyo Kajala Masanja anampenda Harmonize kufa, ndio maana muda wote anajihisi kama anaoga nje. Mwingine pia akaja akasema wala hafanani na Karine Simba huyo Kajala Masanja bwana, yule ni mrefu alafu shape yake ni kubwa kuliko ya Kajala Masanja, aache kujishtukia. Unaona bwana. So hapa anasema Kajala Masanja hata fanani na Karine Simba. Karine Simba shape yake ni kubwa lakini pia ni mrefu, so Kajala Masanja aache kujishtukia. Mwingine pia akaja akasema kwamba sitaki kucheka, sema Makonde anateseka sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba msongo wa mawazo naua. Sasa kwamba nilisema mimi jamani, I'm single again. Ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sita pita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.